Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikiongozwa na makamanda wetu kwa maana ya CGI, CGP, CGF na IGP wanafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi mmesema hapa, miaka ya nyuma malalamiko juu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama yalikuwa makubwa sana. Sasa hivi wote mmeshuhudia hata vyama vya upinzani vinapongeza kazi nzuri ya vyombo vya ulinzi na usalama. Hii maana yake tunakokwenda ni kuzuri sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaambia waheshimiwa wabunge wenzangu, hata mipango ya wizara hii ya mambo ya ndani ni mipango mikubwa. Tumeshuhudia kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri hapa, wanakusudia kufunga kamera kwenye miji yote kulinda usalama wa watu wetu. Ombi langu kwa waheshimiwa wabunge, tuwaunge mkono, na sisi kama kamati tuko pamoja na wizara hii na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie maeneo mawili au matatu kwa mchana huu wa leo. Sehemu ya kwanza, nakubaliana sana na hotuba ya Mheshimiwa Waziri juu ya mipango ya serikali ya kununua magari ya askari wetu, ya kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya majeshi. Lakini pia nataka nichangie eneo maalumu kuhusu wizi wa mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia inakwenda mbele sana. Zamani wizi mkubwa ulikuwa ukifanyika kwa kutumia nguvu, kutumia SMG, kuteka magari na kadhalika. Sasa hivi wizi mkubwa upo kwenye mitandao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hili nataka niliombe jeshi la polisi wakishirikiana na watu wa Wizara ya Tehama wafanye kazi mahususi usiku na mchana kupanga mipango ya kudhibiti uhalifu wa mitandao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naviamini vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Juzi tumeshuhudia pale Makutupora watu wa Mzinga wamezindua bomu la kufukuza tembo nchini. Sina mashaka kwamba vyombo vyetu vinao uwezo wa kukaa na kutafuta njia bora ya kudhibiti wizi wa kutumia mitandao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hata BOT walitoa taarifa miezi miwili iliyopita kwamba mabenki mengi sasa hivi yanaibiwa fedha sio kwa unyang'anyi, kwa kutumia mitandao. Nafahamu kazi nzuri imeanza, naomba jambo hili lipewe mkazo kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Jambo la pili, naomba niseme kuhusu bodaboda. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wamesema humu ndani ya bunge, na inaonekana kama kuna lawama kidogo kwa baadhi ya askari wetu kwa pengine wanaonea watu wa bodaboda. Mtazamo wangu ni tofauti kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nadhani vijana wetu wa bodaboda pamoja na elimu ambayo wanapewa, lakini vijana wengi hawana leseni za kuendesha bodaboda. Kinachotokea ni nini? Wakiona askari wakati fulani wanakimbia. Na sisi bunge tulitunga sheria kusema kwamba bodaboda walipie leseni shilingi 70,000. Maoni yangu mimi na ombi kwa serikali, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa, na wakati wa bajeti ya fedha hili jambo nitalisema, na ikibidi nitashika shilingi. Serikali ilete sheria humu ndani ya bunge tupunguze gharama za watu wa bodaboda kupata leseni ya bodaboda. Sasa hivi ni 70,000 leseni ya bodaboda, sawa sawa na leseni ya driver wa grade C. Ni vema gharama hizi za leseni ya bodaboda ikashuka angalau mpaka 20,000 ili bodaboda wote wapate mafunzo mazuri, wafanye kazi yao vizuri. Lakini jambo la pili ni muhimu pia hawa bodaboda wote wakapewa namba maalum za kwenye vituo vyao, watambulike bodaboda namba fulani anafanya kazi kwenye kituo fulani, ili jeshi la polisi lisilazimike kuwakimbiza, badala yake liwabaini kwa namba zao na sehemu ambako wanafanya kazi. Lakini jambo la tatu kwa mchana huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kidogo kuhusu magereza. Naona muda wangu umekwisha, lakini rai ni kwamba watu wa magereza katika vyombo vyote, Ndio ambao wanapata fedha kidogo sana ya kuendesha taasisi yao. Niombe serikali waongeze fedha watu wa magereza.